Tunazungumzia juu ya maisha, misingi mipya ya maisha mapya. Kichwa mama ya somo ni misingi mipya ya maisha mapya. Lakini kipengele ambacho tuko sasa, kwa sababu tumeshasafiri sana, tunazungumzia juu ya misingi. Jana nimeanza misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Narudia tena, misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Nilishafafanua juu ya Farao mwenye nguvu ni roho ya namna gani. Unapotaja Farao, watu wengi hukimbilia kuwaza kule Misri na ile maisha ya Israeli ya kipindi kile. Lakini Farao kwa sasa ni roho yenye nguvu inayoweza kukaa kwenye familia, inaweza kukaa ndani ya mtu mmoja, inayoweza kukaa kwenye eneo na ikatisha hilo eneo, inaweza kaa mahali popote na ikaleta uharibifu. Misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Ili pia, samahani nimesahau kutaja, tunapatikana pia kupitia YouTube channel yetu ya Huduma ya Yesu Nuru ya Watu. Na mwe mnanikumbusha hata redioni nitaje ili watu wakafuatilie mafunzo ya siku zote zilizopita. Vijana wanapambana mpaka mbavu zinauma. Tunapatikana kupitia channel yetu ya Huduma ya Yesu Nuru ya Watu. Ndio tu imeshaanza kufanya kazi, kwa hiyo unatupata kwa njia ya video ya quality ya viwango vya juu kabisa. Amen. Amen. Kwa hiyo hata kama unanisikia kwa radio na smartphone yako, unaweza tukaingia YouTube ukaandika Huduma ya Yesu Nuru ya Watu na ukaenda ukanipata pale ukanitazama moja kwa moja. Amen. Misingi ya madhabahu ya Farao, misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Kitabu cha Ruth. Tukimbie haraka haraka kitabu cha Ruth sura ya kwanza. Ruth, wengine wanasema Ruth. Kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth unaweza kukimbia pale mara moja. Misingi ya madhabahu ya ardhi. Misingi ya madhabahu ya ardhi. Kila ardhi kwa asilimia kubwa huwa ina misingi yake ya kiutendaji na ina madhabahu zake na utendaji wake. Lakini pia si hivyo tu, mara nyingi sana ardhi zinasimamiwa na roho ya kifao kwenye maeneo mengi. Sasa simaanishi kwamba ni kila ardhi, lakini nitakapokuwa nafundisha utakuwa unaanza kuelewa kwamba ile ya kwako imekaa vipi, na utajua namna gani ya kuomba, namna gani ya kushughulikia. Amen. Kadri ninavyofundisha utaweza kujua ile ya kwako yenyewe imekaa kwa namna gani, imekaa kwa upande gani. Kwa hiyo unaweza ukanisomea kile kitabu cha Ruth. Tuanzie hapo. Tulishafika hapo Ruth sura ya kwanza tu, mstari wa kwanza haraka haraka. Unaweza ukanisomea ili tuweze kuendelea haraka.
Ruthi sura ya kwanza.
Ruth, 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 Ruti.
Ruthu mstari wa kwanza.
Sio Rutu, utachanganyikiwa.
Kitabu cha Ruthi moja moja.
Na huyo mwenzako hapo sio mtu mwema sana. Huwa mtu akijifanya anashika nafasi yake anajua jinsi ya kuwatungua.
Haya.
Inawezekana ameshakukorogea mambo tayari.
Ruthi 1:1, nasoma kwa jina la Yesu.
Ilikuwa sura ya kwanza, sasa hivi ni 1:1.
Ruthi sura ya kwanza 1, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua,
Kitabu cha Ruth,
kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab.
Ndio. Toa sauti.
Yeye na mkewe na wanawe wawili.
Akatoka akaenda kukaa katika nchi ya Moab. Akaondoka kwenye nchi yao akaenda kukaa kwenye nchi nyingine. Na hiyo nchi inaitwa nchi ya Moab. Maana yake mwenye mamlaka ni Moab. Na wewe unafahamu mahali ambako Waisraeli walitafutwa kulaaniwa waharibiwe ni mfalme wa Moabu, baada ya kuona Waisraeli wanapita kwenye nchi yake, akaenda kumuita mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, ili aje awalaani Waisraeli wadhoofike ili aweze kuwapiga. Sasa nyakati zilipoenda na majira yalipoenda, maandiko yanasema alitokea mtu mmoja, familia moja ya huko Yuda waliokuwa wanaishi mahali wanaita Betheli kule, wakapata kwa sababu ya njaa, wakaamua waondoke kwenye hiyo nchi, wakaenda kwenye nchi ambayo kwa namna ya kibinadamu haikuwa na njaa. Kwa namna ya kibinadamu ilionekana kama ni nchi nzuri, lakini kwa namna ya rohoni matokeo yake yalikuwa mabaya. Sijui unanisikia kitu naongea? Lakini kwa namna ya kibinadamu ilikuwa nchi nzuri, inapendeza macho, lakini kwa namna ya rohoni ilikuwa ni nchi inayotoa uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu ya usimamizi wa misingi ya madhabahu ya ardhi hiyo. Okay, ngoja niende, nitaongea baadaye. Hebu tuende haraka haraka.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki.
Elimeleki.
Na jina la mkewe Naomi.
Jina la mke wake anaitwa Naomi.
Na majina ya wanawe wawili Malon na Kilion.
Ndio.
Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko.
Wakafika katika ardhi ya Moabu na wakakaa ndani ya ardhi ya Moabu. Nini kinatokea sasa?
Akafa Elimeleki mumewe Naomi.
Kitu cha kwanza kabisa, walipoanza kukaa kwenye hiyo ardhi, akafa Elimeleki mwenyewe. Baada ya hapo wakafa kina nani?
Na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Na yule mwanamke akasalia na watoto wawili.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Wakaoa wake katika wanawake wa pale Moabu.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa. Na jina la wa pili Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10.
Wakakaa miaka 10.
Wakafa na Malon na Kilioni wote wawili.
Sasa sikiliza, wale vijana wa kiume wawili wamekaa katika ndoa miaka 10 na wao wote wawili wakafa.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na mume wake na watoto wake wote wa kiume wawili.
Ndipo
Lakini angalia, alipoinuka aende kwenye ile ardhi nyingine, hapo ndipo vifo vilipoanza kumtokea. Kuna mahali unaweza kukaa pasikuue wewe, ila yakaua maono yaliyomo ndani yako. Pasikuue wewe, kuuawa kwa maono ni kuuawa kwa ule msukumo unaousikia wa kiutekelezaji. Sijui kama unanisikia kitu ninachokiongea. Sijui kama unanisikia kitu naongea. Nasema hivi, kuuawa kwa maono ni kuuawa kwa nini? Kwa msukumo wa ule utekelezaji. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakafa watoto wawili. Wakafa watoto wawili. Hii unaenda hivi, unaenda unazunguka. Umeshamaliza? Haya, nenda sasa. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Lakini ndani ya ile nchi maandiko anasema aliishi miaka 10, ila alipoingia alikaribishwa kwa kifo. Ndio maana kuna watu hawaelewi. Unafungua kazi hapa inakufa. Unaenda hapa inakufa. Hapa hivi inakufa. Inawezekana hiyo ardhi unapoingia, elewa jambo moja. Kila ardhi ina misingi ya madhabahu yake ya Farao ambayo inasimamiwa na Farao wake mwenye nguvu. Utanielewa hivi? Nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kwa sababu ya muda mimi sitaweza kwenda sana kule, nitaenda baadaye kidogo tu kieneo fulani. Sasa sikiliza. Inasema hivi, hiyo nchi unayoingia hakikisha unazivunja madhabahu zao kwenye hiyo nchi unayoingia. Yaani fanya huduma kwa ajili ya ardhi unayoingia. Sasa sikiliza, fanya huduma. Hebu nisikilizeni, niangalieni mlioko hapa. Ifanyie huduma ardhi unayofungulia biashara. Yaani kwa lugha fupi, ifanyie huduma ardhi unayojenga nyumba. Ifanyie huduma ardhi unayokofanyia kazi. Yaani umeajiriwa, ifanyie huduma hiyo ardhi kiroho. Kwa nini? Kwa sababu inaweza kutoa vitu ambavyo vinaweza kukukwamisha wewe na maisha yako yote na mambo yako yakashindwa kwenda, lakini chanzo kikuu ni ile ardhi. Si unanisikia kitu naongea? Sasa mama alipoenda, mume akafa, akachukulia ni jambo la kawaida. Kilichomtokea baada ya miaka 10, wakafa watoto wote wawili wa kiume. Na ilikuwa inadili na uzao wa kiume. Sijui kwa nini ardhi haikumuua huyo mama, afu ikawaacha wale vijana wa kiume, lakini iliwaua tu wanaume, baba, watoto, yani ikamwacha huyo mama tu. Utendaji wake, maagano yake ya kiutendaji. Maagano yake ya kiutendaji. Endelea mbele, eh?
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moab.
Ndio.
Maana huko katika nchi ya Moab amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Kule Yuda sasa, yani akiwa kwenye nchi ya Moab, Anasikia Mungu amewajilia watu wake kule na ameshawapatia chakula. Na kilichomuondoa kwenye ile ardhi ya kwao ilikuwa ni swala la kichakula. Aha.
Basi akatoka pale alipokuwapo.
Ndiyo.
Na wakweze wawili pamoja naye.
Sasa sikiliza, kitu cha ajabu sana. Yaani watoto wameoa miaka 10, hakuna aliyepata mtoto. Wameuawa, ameuawa baba, wanauawa watoto wawili wa kiume kwa wakati ambao wamedumu kwenye mahusiano, kwenye ndoa miaka 10, hakuna hata mmoja aliyepata watoto katika hao 10. Sasa nisikilize, unaweza ukasema wale wanawake ndio walikuwa na tatizo kwenye mambo ya uzao. Nenda kafuatilia ukipata muda, kwa sababu mojawapo ya wanawali walioondoka nao, mmoja alimng'ang'ania anaitwa Naomi. Naomi alienda kuolewa na Naomi alienda kuzaa. Na ukisoma katika mambo ya Yesu, Naomi naye au uzao wa kinaomi unatajwa kutokea. Kwa hiyo kwa lugha fupi, wale wanawake hawakuwa na shida kwenye swala la kuzaa, ila misingi ya madhabahu ya ile ardhi ya Moab haikuwa inaruhusu Muisraeli kuishi. Mbili, haikuwa inaruhusu Muisraeli kuzaa. Sijui unanisikia kitu naongea? Sijui unanisikia kitu naongea? Hebu endelea eh? Ngoja nikupe hii itakusaidia. Twende haraka haraka. Nazungumzia kwa leo kipengele, jana na leo. Kipengele ni misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Kama ndo mara yako ya kwanza unanipata, nazungumzia kuhusu misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu.
Wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha
Warudi kwenye ardhi nyingine. Unaposikia nchi, ardhi nyingine. Kwa sababu pamoja kwamba unaona hii ardhi ni kama ni moja, lakini kiutendaji na kimisingi yake wala sio moja. Kila moja ina matokeo tofauti kutegemeana na mtu anayekaa juu yake. Haujanielewa hiyo? Kuna mtu mwingine hajadaka hiyo. Nakwambia hivi, kila ardhi inatoa matokeo kutegemeana na mtu aliyepo juu yake. Haujanisikia bado? Haujanisikia bado? Utanisikia muda sio mrefu.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Maana miaka 10 hawakupata raha walipokuwa na huyo mtoto wake au watoto wake ambao walikufa. Miaka 10 hawakupata raha. Sasa mama anawaombea kwamba watoto wangu waliwaoa, lakini imeshakuwa ngumu, wameshafariki na mimi nataka nirudi huko kwetu. Sasa mimi nawaombea tu kwamba huko mnakoenda muolewe na huko mnakoenda mpate raha. Huyu mama alikuwa na moyo wa upendo sana. Alikuwa na moyo wa upendo sana. Yaani kwamba sawa, hata kama nilitamani labda mzae na watoto wangu, lakini kwa sababu imeshakuwa hivyo, basi Mungu akawape raha huko mnakoenda. Jifunza kuwaombea watu mema hata kama mmeachana nao. Usiwe mchawi mchawi. Mmeachana nao, waombee mema, waende zao kwa amani. Amen. Sio kila mtu mnayeachana lazima ujenge uadui. Mimi nashangaga hata mshirika anaweza katoka, mnasikia ameshajenga uadui na watu hapa. Wewe unajenga vipi uadui? Haya maisha yenyewe mafupi mwanangu. Wewe unahangaika na watu. Ndio maana mimi huwezi nisikia kwenye madhabahu mpaka kufa kwangu. Huwezi sikia nasimama hapa na laani watu. Mimi sina huo muda. Unatoa wapi huo muda? Fanya cha kwako, endelea na mengine. Mungu naye atafanya ya kwake huko. Nasema hivi, jifunze kuwaombea watu mema hata kama hamwezi endelea pamoja. Mpe mkono wa baraka, mwambie uendako Bwana awe na wewe, Bwana akubariki, Bwana akutokee, tutaonana mbinguni. Tusipoonana hapa, yako makao ya milele, yako makao ya kudumu. Jitahidi tuonanie kule. Haleluya. So unakuwa ni mtu wa kulaani, utakuja uzeeke afu uzeeke vibaya sana. Endelea.
Kisha akawabusu. Nao wakapaza sauti zao wakalia.
Akawabusu. Yani baada ya kuongea nao hayo maneno akawabusu. Yani ni upendo, akawabusu. Hebu nendeni kwa amani, Mungu awabariki. Hebu nendeni Mungu. Unajua ni jambo gumu, umeishi na watu miaka 10. Alafu unaambiwa tu from nowhere inabidi sasa. Na ndio maana watu wengi wasioweza kudhibiti uchungu wao, hapo ndipo wanapolaanige watu. Yaani wewe nimekaa na wewe miaka 10, Tumekuwa karibu, tumekuwa marafiki, umekuwa hapa. Yaani leo niache kabisa sasa, kabisa kabisa. Unasikia mtu anasema moto na utakutokea kwenye nywele na huo moto utakupigia kwenye Upendo huwa nao na uchungu wake. Lakini mimi ninachotaka, dhibiti upendo wako, usipumue uchungu bali upumue neema. Upumue tu neema.
Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako.
La sivyo, Tutaenda na wewe mpaka kwa watu wako.
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Naomi akasema,
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu?
Sina watoto tena wa kiume mimi,
hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Mrejee,
Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Kwa sababu mkono wa Bwana. Unajua sasa, nisikilizeni sasa. Na hii ndio nataka niwasahihishe watu wengi. Watu wengi wakipigwa na misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu, wanachowekaga ni Bwana ndiye aliyeruhusu kunipiga. Nasema hivi, mtu wa Mungu, watu wengi wakipigwa na misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu, ukimbilia kusema Bwana ndiye aliyeruhusu haya mabaya kanipiga hivi. Lakini unajua nini? Mtu mmoja anaweza akanisomea mahali, huyo akiwa hapo hapo. Nilitaka wasomaji 10 ili nimalize haraka haraka niachilie maombi ya moto. Mtu mmoja angeweza kwenda mahali kweli? Kwa hakuna wasomaji kama 10, 15 walipo mshahara wa wasome hiyo Biblia mpaka
Wapo.
Wako hapa. Wataka mshahara shilingi ngapi? Kitabu cha Mhubiri sura ya 7. Nataka wewe ungebaki hapa au wewe utarudi pale haraka hivi. Mhubiri 7:14. Twende haraka haraka. Nataka kila mtu ashike hichi na akae nacho. Sababu watu wengi hapo ndipo wanapotesekea na wanashindwa kupata majibu sahihi. Sasa nisikilize hii, nisikilize hii, nisikilize hii, nisikilize hii. Usipopata majibu sahihi juu ya tatizo lako, hautaweza kuomba maombi sahihi. Umenisikia nimekisema kitu nimesema? Usipopata majibu sahihi juu ya tatizo lako, hutaweza kuomba maombi sahihi. Kumbuka, si kila maombi watu wanayaomba ni sahihi. Hata Biblia inasema hamna vitu kwenye Yakobo kwa sababu hamna, na hamna kwa sababu muombi. Baadaye akasema hata mwaomba ila mwaomba vibaya. Kuna vitu viwili vinaweza vikakwamisha maombi au vitatu. Moja, kinachoweza kukwamisha mtu asijibiwe maombi ni mtu anayeomba vibaya. Hilo ni namba moja. Kuna watu ambao maombi yao ni maombi mabaya. Mbili, kitu kinachoweza kukwamisha maombi ni maombi yanayoombwa na mtu ambaye hana imani. Na hayo utayajuaje? Kuna mtu anaomba, kwa mfano, anaomba Mungu aolewe. Amefikisha miaka 64. Anaomba Mungu aolewe. Alafu akishamaliza maombi, ukikutana naye pale mlangoni mwa kanisa, ukimuuliza vipi? Uko sawa? Anakuambia mimi nipo tu, kwani mimi hata mambo ya kuolewa nimeshakata tamaa. Lakini dakika 10 zilizopita alikuwa yuko raba shaka raba liki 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 ije ije. Lakini anachokikiri na anachokiongea two different. Sasa ukishaona hivyo, huyo mtu anaomba kwa sababu ana uhitaji, lakini haombi kwa sababu ana imani. Na maombi hayajibiwi kwa sababu mtu anayeomba ana uhitaji. Maombi yanajibiwa kwa sababu mtu anayeomba ana imani. Sijui mnisikia na kitu naongea. Maombi hayajibiwi maana muombaji ana uhitaji. Maombi yanajibiwa maana muombaji ana imani.
Amen.
Hicho ni kitu cha ngapi? Nimesema vitu kadhaa vinavyoharibu maombi. Mimi siko mimi nakupa tu. Yaani hizi ni kama yani nimekuletea marupurupu tu kwenye hili somo. Nikusaidia. Haleluya.
Amen.
Vitu vingapi?
Viwili.
Cha kwanza kuomba vibaya. Cha pili Kuomba pasipo imani. Nenda kasoma Yakobo 1, anasema mtu anapoomba bila imani ni sawasawa na mawimbi yasiyo na nini? Na maji. Lakini Yesu anasemaje kwenye Marko? Yesu anasema mtu akiomba, 11 ile, mtu akiomba akiwa anaamini moyoni mwake pasipo na mashaka, yameshatokea hayo mambo aliyoyaomba. Si unasikia kitu Biblia inasema?
Amen.
Cha tatu kinachomharibu watu wa maombi. Nisikilize. Cha tatu kinachofanya maombi yasilete mambo au yasifike mahali yakakuletea mabadiliko. Cha tatu ni kuomba kwa ulegevu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo hiyo hiyo inasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Hakufai tu kwa sababu ni mwenye haki, hakufai tu kwa sababu anaomba, kunafanywa ifae na bidii. Bidii nayo ina kipengele chake kusababisha maombi ya mtu yatokee. Wewe unafikiri mtu amekaa hapa siku 40 tunaomba naye kila siku siku 40, atafanana na wewe ambaye unafaa kuja siku moja kwa mwezi? Hawezi fanana, sababu huyu ameweka kitu kinachoitwa bidii. Sijui unanisikia?
Amen.
Sijui unanisikia?
Amen.
Elia hakuomba tu mvua ikanyesha, aliomba kwa bidii. Tena ndo unapewa mfano wake. Aliomba kwa, inawezekana hilo jambo lako linawezekana kabisa likatokea, ila maombi yako hayana bidii. Hayana bidii. Yanatakiwa yaongezewe bidii. Bidii ni kama spidi. Mungu atusaidie. Yesu asifiwe. Okay, twende kule tulikokuwa, twende kule tulikokuwa. Nilikupeleka wapi? Sasa hichi kitu ndo nataka watu waelewe. Unapozungumza juu ya misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu, hichi unatakiwa uelewe sana. Kwa sababu Naomi alipohamia ile ardhi akapigwa, mume akafa, akapigwa, watoto wa kiume wakafa, na wamekufa, hakuna hata mtoto mmoja aliyebahatika kupata mtoto. Wamekufa wakiwa na miaka 10. Ndoa yao ina miaka 10. Wamekaa kwenye ile nchi miaka 10. Lakini hakuna uzao uliotokea pale, sababu ile ardhi pia iliwadhibiti kwenye uzao. Kwa ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu ina kawaida pia kudhibiti kwenye uzao. Au sasa sikia, inaweza kukudhibiti sio kwenye uzao wa kimwili, kwenye uzao wa kibiashara. Sawa sawa? Inaweza kukudhibiti kwenye uzao wa kielimu, inaweza kukudhibiti kwenye uzao wa kihuduma, inaweza kukudhibiti kwenye uzao wa namna fulani. Amini unatakiwa unanielewa. Furaha yangu mimi mtu anielewe. Yaani mimi sitaki kuongea, yani afu usinielewe, sitaki. Nataka unielewe. Afu ukinielewa tuombe. Hallelujah. Hallelujah. Hebu soma hii Mhubiri sasa. Na hii ndio watu wengi wanakofeli. Hata Naomi alifeli hapa. Soma. Mhubiri hiyo hiyo soma nilitakutajia mimi. 7:14. Au soma Mhubiri yote.
Mhubiri 7:14.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Siku ya kufanikiwa ufurahi.
Sasa sikia anasema siku ya kufanikiwa mtu anafurahi.
Na siku ya mabaya ufikiri.
Sasa mimi ndo nataka hii. Yaani katika kitu mimi nataka hapo unajua nini? Siku ya mabaya. Spika yenu sijui mmeiwekaje. Inyanyuliwe, hebu inyanyuliwe, inyanyueni hii. Mtu mmoja hii. Hebu sema siku, ndio unakuja sasa unatembea wewe rudi nenda kafanya kazi zako. Hebu sema siku ya kufanikiwa.
Siku ya kufanikiwa.
Kila mtu aseme, hata unasikia kwa radio, sema siku ya kufanikiwa.
Siku ya kufanikiwa.
Mtu ufurahi.
Mtu ufurahi.
Siku ya mabaya mtu hufikiri.
Mtu hufikiri.
Sio unasikia? Kosa kuu watu wanalolifanya siku ya mabaya, siku ya furaha, siku ya kufanikiwa, wanafanya vizuri, wanafurahi. Ameolewa amefurahi. Amezaa mtoto amefurahi. Ameoa amefurahi. Harusi yake imependeza kweli. Na wewe uoe kwa jina la Yesu. Acha kuniangalia hapo kama umekaa kama ngome. Uoe mwaka huu.
Amen.
Jina la huyu hapa. Mbu mshughulikieni huyu aoe kwa jina la Yesu. Semeni huyu aoe huyu.
Huyu aoe huyu.
Na yeye tumwangalie huyu. Sasa sikiliza. Sio nimesikia. Sikia. Siku mtu akifanikiwa amepata pesa, siku mtu amekifanikiwa biashara imeenda, ameuza sana, amenunua gari, amejenga nyumba, amenunua shamba, amenunua. Biblia inasema hiyo siku mtu anafurahi. Sasa angalia kinachotokea. Maandiko yanasema siku ya mabaya mtu anatakiwa afikiri. Sawa sawa.
Kosa kubwa watu wanalolifanya siku ya mabaya, hawataki kufikiri, wanalalamika. Kosa kubwa watu wanalolifanya siku ya mabaya, wananung'unika. Kosa kubwa watu wanalolifanya siku ya mabaya, wanakata tamaa. Wanakata nini? Wanakata nini?
Tamaa.
Siku ya mabaya sio siku ya kukata tamaa. Siku ya mabaya sio siku ya kulalamika. Siku ya mabaya sio siku ya kunung'unika. Siku ya mabaya ni siku ya kufikiri. Sasa kwa sababu hiyo watu wameshindwa kupata majibu ya mambo yanayowatesa kwa sababu hawajakubali kufikiri siku ya mabaya. Naomi angefikiria siku ya mabaya, yaliyoendelea kutokea yasingetokea kwa sababu angepata ufumbuzi. Nisikilize. Kila kufikiri, nisikilize kwa makini. Kila kufikiri kuna kupeleka kwenye kupata ufumbuzi. Kila mtu aseme hivyo. Sema kila kufikiri.
Kila kufikiri.
Hivi ndio dondoo naomba uziweke baadaye mahali. Hebu sema kila kufikiri.
Kila kufikiri.
Kila kufikiri.
Kila kufikiri.
Kunampeleka mtu kwenye ufumbuzi fulani.
Kunampeleka mtu kwenye ufumbuzi fulani.
Hebu sema tena kila kufikiri.
Kila kufikiri.
Kwa sababu ya jambo baya lililotokea.
Kwa sababu ya jambo baya lililotokea.
huwa ina kawaida ya kumpeleka mtu kwenye ufumbuzi fulani.
Huwa ina kawaida Ya kumpeleka mtu kwenye ufumbuzi fulani.
Kama hutaki kufikiri, maana yake hutaki kushughulikia juu ya hilo lililotokea.
Kama hutaki kufikiri, Maana yake hutaki kushughulikia juu ya hilo lililotokea.
Na wewe unakuwa sio sehemu ya ufumbuzi.
Na wewe unakuwa sio sehemu
Na Mungu anataka wewe pia uwe sehemu ya ufumbuzi.
Amen.
Mpe Yesu utukufu. Nasema mpe Yesu utukufu. Okay, turudi kule. Turudi kule tuendelee na Naomi kidogo, lakini wakati huo huo naomba mtu mwingine aende kwenye sura ya 4 ya Mwanzo mstari wa 11. Sura ya 4 ya Mwanzo. Tunazungumzia juu ya misingi ya madhabahu inayosimamiwa na Farao. Tunazungumzia juu ya misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu. Hebu isome hiyo mara moja. Soma haraka haraka. Sura ya 4 mstari wa 11. Akili zenu ziwe sharp.
Anasema
Muda haupo.
Mwanzo 4:11 anasema, Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Ndio. Ndio. Umelaaniwa katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndio. Ndio.
Amen.
Nenda.
12 anasema, utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake.
Utakapolima ardhi Kumbe sikiliza. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Sasa sikiliza, hii itakusaidia. Wewe unaweza kuwa misingi ya madhabahu ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu tunaiongelea leo. Wewe sio mkulima, lakini wewe ni mfanyabiashara wa nguo, ni mfanyabiashara wa magari, ni mfanyabiashara wa nini? Wa vitu mbalimbali vinavyohusiana na maduka na kadhalika. Sasa hiyo ardhi unayoifanyia hiyo kazi haitakupa mazao yake. Maana yake nini? Maana yake maandiko yanasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Vijijini. Maana kuna baraka ya mjini, kuna baraka ya vijijini. Sasa katika baraka hizo zote, ardhi ndiyo inayoamua ni nini kitoke, ni nini kiachiliwe juu ya mtu au juu ya watu. Kwa sababu gani? Ardhi unayoiona, ardhi na mdomo, ardhi na kinywa, ardhi na sikio, ardhi na jicho. Kuna mtu amenisikia au bado? Kuna mtu amenisikia au bado?
Amen.
Sema kuna mtu amenisikia au bado?
Amen.
Okay, ngoja nikupeleke. Sasa huyu mwingine asomi, mimi naenda nikupeleke kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 13, haraka haraka tu. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13. Watu wengi wamekwamia hapo. Mambo yao yamekwamia hapo. Ndoto nyingi zimekwamia hapo. Maono mengi yamekwamia hapo. Mambo mengi yamekwamia hapo. Kwa sababu watu hawashughuliki na misingi ya ardhi kiroho. Wao huiangalia kama kitu cha kimwili kisicho na chochote. Yaani mtu anaona kama ardhi ni kama kitu anachokikanyaga kama chuma fulani tu hivi. Hajui kwamba inahusika rohoni kwenye maisha ya binadamu kiasi kwamba yaweza achilia upenyo au yaweza achilia uharibifu pia. Soma haraka haraka hapo.
Soma haraka haraka.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 13 anasema, Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa.
Ndio. Limetupwa katika nchi, limetupwa katika ardhi. Ukienda mstari wa 12 anasema ole wa nchi na bahari, manake ardhi, ole wa ardhi, ole wa ardhi, ole wa ardhi, ole wa ardhi. Kwa nini asizungumze ole wa mtu? Kwa nini asizungumze ole wa ardhi? Kwa sababu ardhi ni kitu chenye uhai, ni kitu ambacho kinaweza amua kukusaidia au ikaamua kuungana na naye kushambulia. Ardhi ni kitu chenye uhai.
Amen.
Ngoja tusome tuone. Nenda haraka haraka.
Ilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo.
Wewe umeongea kitu gani? Wewe umeongea kitu gani? Rudi kwenye ulichoongea, sema. Kwani si unajua mwenyewe ulichokisoma?
14 anasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa.
15 inasema nini?
15 anasema nyoka akatoa katika kinywa chake.
Nyoka akatoa ndani ya kinywa chake akiwa juu ya ardhi, ambayo ukiisoma juu yake imetoka kuambiwa ardhi ni ole wako. Ole wako.
Nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto.
Nyoka akatoa maji kama mto.
Amfanye kuchukuliwa na mto
ili huyo mwanamke achukuliwe na hayo maji kama mto. Maana yake inaweza kuwa jaribu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye afya, popote.
Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi, ardhi ikamsaidia yule mwanamke. Ardhi ikamsaidia, ikampa mwanamke msaada.
Amen.
Sijui unasikia kitu naongea.
Amen.
Sijui mnasikia kitu naongea.
Amen.
Si nchi ikusaidie leo hiyo vita.
Amen.
Sasa wale waliokuwa wanachukulia ardhi au nchi kama ni udongo fulani tu, ni kitu fulani tu, elewa sasa kwenye maandiko hayo kwamba nchi ilimsaidia mwanamke kwa ajili ya nyoka na kwa ajili ya maji ya nyoka. Nchi ikafanyaje? Rudia.
Anasema nchi ikamsaidia mwanamke.
Ndio.
Nchi ikafunua kinywa chake.
Nchi ikafungua mdomo wake.
Ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Ikameza ile silaha ya giza.
Haleluya.
Ndicho kitu kilichotokea. Nchi ikamsaidia, ikameza yale maji ambayo nyoka alitoa ili ampige mwanamke. Natamka leo ardhi ifungue kinywa, ikusaidie juu ya vita vyako.
Hallelujah. Yes.
Kwenye eneo lolote, imeze vita yako.
Amen.
Imeze mashambulizi yako, imeze.
Hallelujah. Amen.
Jiulize, nchi inakusaidia? Nchi inakuzalia mazao yake. Unajua ukisoma tu kwenye mazao, watu si wanakimbilia shambani kwamba mambo ya shamba, mambo ya ardhi, mambo ya shamba huko, mambo ya shamba, mambo ya shamba. Sasa hapo kwenye Ufunuo hamna mambo ya shamba. Hapo kwenye Ufunuo ni mambo ya vita, nyoka na mwanamke. Na nyoka alichokifanya ni kutema maji kama mto ili amchukue yule mwanamke haraka. Ardhi nayo ikafungua. Tena napenda hilo ninalosema hivi, nchi ikamsaidia. Haisemi tu, haisemi hivi Mungu akamsaidia, malaika akamsaidia. Anasema nchi ndio ilimsaidia.
Amen.
Asemi mtumishi wa Mungu akamsaidia, inasema nchi ndio ikamsaidia.
Hallelujah.
Kwa inawezekana una vita lakini nchi haikusaidii. Unaenda unakaa kazini kuanzia asubuhi. Hivi imagine umefungua biashara, unakaa asubuhi mpaka jioni mpaka unalala. Hamna wateja. Yaani umeshindwa kabisa kuisemesha ile ardhi, mwanangu, uiseti, uiseti, ikakutapikie kitu. Hapo umeshashikwa, umeshauawa, umeshafichwa. Inatakiwa ifanyike jambo. Inatakiwa ifanyike nini?
Jambo.
Inatakiwa ifanyike jambo. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu haraka haraka. Endelea hapo, lakini naomba nikupeleke kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Soma tu huko kwingine.
17 anasema
kwa sababu ya muda.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Nyoka alipokasirika kwa sababu silaha yake imeshindwa kufanya kazi, naamuru kila nyoka Anayekufata leo silaha yake ishindwe kufanya kazi.
Yes. Amen.
2000, sikia hii. Sikiliza hii maana itakuwa 2023 kila nyoka ninamwamuru kwamba silaha yake haitafanya kazi juu ya maisha yako.
Kabisa. Hallelujah.
Haitafanya kazi juu ya afya yako.
Hallelujah.
Haitafanya kazi juu ya biashara yako.
Hallelujah.
Haitafanya kazi juu ya mahusiano yako.
Amen.
Haitafanya kazi.
Amen. Yes.
Nyoka kakasirika, ila ni hasira za kushindwa. Naamuru adui yako akasirike hasira za kushindwa.
Amen.
Hasira za kushindwa.
Amen. Amen.
Hasira za kushindwa.
Hallelujah.
Maana ardhi imesimama upande wa mwanamke. Maana yake yule mwanamke, ile ardhi ndio ilikuwa inamtambua, ndio madhabahu alikuwa amejenga yule mwanamke kwenye hiyo ardhi, na ndio maana ikawa na nguvu ya kumsimamia, kumsaidia. Naomba unisikilize. Unajua kwa nini ardhi nyingi haziwasaidii watu? Kwa sababu madhabahu zilizotangulizwa katika hizo ardhi sio za Mungu aliye hai. Ndio maana na zenyewe zinatumika kuendelea kushambulia watu. Niliota ndoto. Nilikuwa kwenye vita kali ya miaka kadhaa mfululizo. Nikaota ndoto. Ilikuwa ni viturubali hapa kipindi hicho, enzi hizo ilikuwa ni viturubali. Nikawa na mfungo wa siku 3 kavu. Nikaota ndoto. Usiku tu nimepumzika saa 6 hadi saa 7 nikaletewa maono. Mungu akaniambia hivi, nimemuondoa adui yako kwa njia hii na hii, njia ya kujinyonga na mengine. Kwa hiyo akaniambia amka usiku. Nilikuwa na vita kali ya miaka kadhaa, yani mimi ni mimi na polisi, yani na majela yani. Na mimi nikawaambia mkitaka hiyo kazi ya Mungu ife mnayotaka, nikamateni nipigeni risasi. La sivyo hakuna kima wala mbwa wala mbweha atakayenizuia nikazuilika.
Hallelujah.
Na nikawaambia hivi, Israeli alipotoka Misri, hata mbwa wa Misri maandiko yanasema hakumbwekea. Kwa mbwa yoyote wa Kimisri anayenibwekea mimi lazima Mungu amfunge mdomo.
Amen.
Saa ya vita sio saa ya utani utani. Sasa ilikuwa ni hatari sana. Katika kitu mimi sina maishani ni kitu kinachoitwa kuogopa. Sasa sikiliza, ilikuwa ni imechachamaa. Sasa usiku saa 6 ndio siku ya 3 ya mfungo wa kavu. Mungu akaniambia 1 2 3 4 5. Akanieleza, wengine niliwaeleza tuliokuwa kama watatu wanne kwenye hayo maombi. Afu Mungu akaniambia ukiamka tu kwenye haya maono, nenda chukua udongo wa hii ardhi, afu fanya agano nayo la kimungu, iwekee kwenye agano la kimungu. Kumbe ardhi ndio ilikuwa ina support vita yangu na ndio ilikuwa ina support adui yangu. Nikafanya hivi. Pa pa pa. Niliposhtuka tu nikamwambia Mungu amesema 1 2 3, kesho itatokea 1 2 3. Nikaenda nikachukua udongo nikafanya niliyoyafanya, nikamaliza. Rudi maombi nikafanya. Kesho nikaletewa habari. Nikaletewa habari kwamba mti ule ule ambayo Haman alitaka mtundikie Mordekai ashajitundika mwenyewe.
Hallelujah.
Kutoka hapo ndio ikaanza kunyanyuka hichi kitu unachokiona hivi.
Yes.
Sijui umenielewa?
Amen.
Sijui umenielewa?
Amen.
Lakini Mungu alinisemesha akaniambia nyanyuka, nenda kafanya agano, weka ardhi kwenye agano. Watu wengi ardhi wanazokaa hizi nini hazina maagano yote ya kimungu. Kwa hiyo yale maagano yaliyopo itasapoti upande ule ambao ndio uko hivyo. Unaona kupande wa mwanamke ardhi ilimsupport nani? Mwanamke, badala ya kumsupport nani? Nyoka. Manake kwa lugha fupi ardhi iliamua upande wa kukaa.
Yes.
Maana vita vinafanyika vya watu wangapi? Wawili, mwanamke na nani? Na nyoka. Ardhi yenyewe ikachagua ikae upande wa nani?
Kwa mwanamke.
Wa mwanamke, ikamsaidia. Mimi si ardhi ikusaidie tu, si ardhi ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie kwenye mambo yako.
Hallelujah, hallelujah. Yes.
Si ardhi ikusaidie.
Amen.
Yaani ukisema kwamba kesho nataka ninunue V8, si ardhi ikusaidie tu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ukisema kwamba nataka nijenge gorofa, si ardhi ikusaidie tu. Ukisema kwamba nataka nichukue mji mzima, oya kalaba kolebosabo, si ardhi ikusaidie tu.
Amen.
Nasema ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie.
Amen, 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 amen.
Sasa ona watu wamepigwa mpaka hata ardhi, hata mtu anafungua mama ntilie ina kamtaji wa shilingi 50,000. Hiyo ardhi nayo jamani, eti inakula kale kamtaji kama mama ntilie. Haina hata huruma kweli. Hadi mama ntilie naye anaonewa, anaonewa bifu na yeye. Kamtaji ka Je, siku huyo mtu akitaka kufungua kitu cha milioni 500, Si ndio tutamuona mzimu wa vizazi na vizazi ametokea kwenye ardhi anatembea juu ya lami. Sema hizi siku 40 ni hatima ya maisha yangu.
Hizi siku 40 Ni hatima ya maisha yangu.
Hizi siku 40 ni ukombozi wa maisha yangu.
Hizi siku 40 Ni ukombozi wa maisha yangu.
Soma huo mstari wa mwisho tumalize. Niombe, nitamke ushindi na baraka juu ya kila mtu. Nilitaka tuachilie shuhuda, lakini kwa sababu ya muda naona inaweza tukakwama. Natamani kuachilia shuhuda zenye nguvu ya yale mambo Mungu ametenda kwa mkono wake. Okay, haraka haraka mstari wa 12. Hebu anza kusoma tu mstari wa kwanza kuendelea. Jaribu kimbizana.
Kumbukumbu la Torati 12.
Ndiyo.
Naanzia mstari wa kwanza kwa jina la Yesu. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi.
Nenda kwa spidi, ndiyo.
Nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa watakayoimiliki, juu ya milima mirefu,
Zivunja madhabahu zao kwenye milima mirefu, Ndiyo.
na juu ya vilima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Ujihadhari usitoe sadaka za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Pamoja na hayo, pamoja na haya waweza kuchinja nyama, okay, na mambo mengine. Anasema si kila mahali pa ardhi unaweza achilia sadaka zako, ila pale mahali Mungu atapachagua. Mungu atapachagua. Hapo mahali anasema elekeza nyuso zako hapa. Hapo mahali anasema achilia sadaka zako hapa. Hapo mahali anasema Mungu atakubariki hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kwamba katika mambo ya kiardhi kuna ardhi inaweza kukwamisha mambo fulani ya maisha ya watu, hata ya kiroho kabisa. Yaani kuna ardhi ambayo inaweza ikamfanya mtu akashindwa kuomba. Labda unielewe kitu naongea. Narudia hivi, kuna ardhi inaweza mfanya mtu ashindwe kuomba. Ashindwe kuomba hata usiku. Ashindwe kufanyaje?
Kuomba.
Kuomba. Lakini nikikuchukua wewe nikakupeleka ardhi nyingine, eneo jingine, unaweza ukaomba kama tarumbeta, kwa sababu pale hapakuzuii kwenye hiyo. Sijui unasikia kitu naongea.
Amen.
Sijui unasikia kitu naongea.
Amen.
Sijui unasikia kitu naongea.
Amen.
Unanisikia kitu ninachoongea?
Ndio.
Maandiko yanasema katika utendaji wako ujihadhari na mambo ya ardhi. Usiachilie sadaka kila mahali, ila mahali ambapo Mungu atachagua aliweke jina lake hapo. Na ndio maana kwenye mambo ya huduma si lazima ufungue kazi ya Mungu kwenye kila mahali, kwa sababu unajua watu sasa wameshasema ili eneo, wameshanipa na sadaka ya eneo. Wewe kuna sadaka za ardhi zingine ukipewa ziko kama zile za nani yule Arauna, ambayo Arauna alimwambia Daudi hivi, Mungu alimwambia Daudi hivi, nisikilize, utaenda kusoma kitabu cha Samuel, ndio namaliza hapo, andika, utaenda kusoma Samuel wa pili sura ya 24 utaenda kusoma. Baada ya Daudi kupigwa mapigo yale ya town, maandiko yanasema Daudi akamlilia Mungu. Mungu akamwambia Nabii Gadi, nenda kamwambie Daudi hivi, aende kwenye uwanja wa Arauna anijengee madhabahu na kutoa dhabihu, ndipo town itakapoondolewa katikati ya watu. Daudi alikuwa na viwanja, Daudi alikuwa na maeneo, lakini Mungu hakuchagua eneo katika maeneo yake. Sasa sikiliza, nenda katoe sadaka kwenye uwanja wa Arauna, ndipo town izuiliwe katikati ya watu. Okay. Nenda katoe sadaka kwenye uwanja wa Arauna, town izuiliwe. Daudi anyanyuke, asiende kwenye uwanja wa Arauna, aende kwenye uwanja mwingine. Nini kitatokea? Ndiyo atatoa sadaka na atafanya ibada, lakini hakuna kitu kitakachotokea. Kwa Mungu alipointi ardhi mahali. Sasa maandiko yanasema Daudi alipoenda akakutana na Arauna. Arauna akamuona mfalme akashtuka, akatetemeka, akamsujudia, akamwambia amani, ndio. Akamwambia uwanja huu ni mzuri sana. Arauna akamwambia mimi nakupa hawa ng'ombe hawa watoe sadaka. Ng'ombe wanene kweli. Ingekuwa sisi saa nyingine watumishi wa leo tunapozipenda masadaka haya, tungekuja kuangukia pua sana. Na kama we ni mtumishi wa Mungu, uwe makini sana na haya mambo ya sadaka sadaka hizi. Zinaweza zikakuondolea Mungu mchana peupe.
Maana watu wanatoa masadaka mengine wanatoa ukoma wao. Nabii Elisha hakuwa mjinga alipomwambia Naamani, wewe rudi na hii sadaka bana. Gehazi akajifanya yeye hela, yani Gehazi aone hela hii inaenda hivi hivi. Gehazi akasema sio mimi. Gehazi alikuwa ni mtu wa asili wa kabila fulani katika kabila tulizonazo hapa Tanzania. Najua mtawaongelea wao, lakini pengine sio wao. Sasa yeye akaenda akazunguka hivi akamwambia jamaa, nabii amejiwa na wageni, leta fungu hiyo. Nabii amesema hiyo sadaka inahitajika. Na baadaye akaja nabii akamwambia ulikuwa wapi? Akasema mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu. Nabii akamwambia roho yangu ilikuwa na wewe hata pale ambako jemedari aligeuka, na kwa sababu hiyo ukoma wa Naamani upo juu yako. Sababu ya sadaka tu. Sasa na Arauna akamwambia sadaka hizi toa, toa baba, na hii ni shamba, fanya kila kitu. Daudi akamwambia, kasome haya maandiko. Daudi akamwambia Arauna hivi, mimi sitamtolea Mungu sadaka nisizozigharamikia. Siwezi mjengea Mungu madhabahu ya ovyo. Nataka kufika Jumapili madhabahu hii iwe na thamani ya zaidi ya milioni 20. Mpaka hapa tu ina thamani ya zaidi ya milioni 10 na kitu. Nataka kufika Jumapili ijayo iwe na thamani ya zaidi ya milioni 20. Siwezi mjengea Mungu madhabahu, yani sadaka nisizoziga. Sasa sikiliza Daudi alichomwambia Arauna, nitanunua ng'ombe kwa thamani yake. Nitanunua ng'ombe kwa thamani yake na nitanunua kiwanja kwa thamani yake. Sasa naomba unisikilize vizuri. Naombeni mnisikilize vizuri. Ukienda katika Israeli, nikimaliza yale maombi nimesema na mfungo wa miezi 3. Tukishamaliza kongamano na mfungo wa miezi 3. Nikimaliza huo mfungo wa miezi 3, nitatembelea nchi ya Israeli. Na kuombea na wewe Mungu akupe neema, tuende pamoja, tupande pipa. Hata uwapotezee hii mizimu ya kwenu kwanza, uwapotezee network. Hata wakikufuata kwenye kile kitanda unacholalaga, wakute haupo.
Yes. Amen.
Wanakufuataga kwenye madaladala wakuue, wanakuta haupo. Uko kwenye pipa ambayo mzimu hauko haujawahi endaga. Unawapotezea kwanza net, yani mpaka urudi itakuwa bado mtandao wao hujakamata. Kila wakisema halo halo halo, hatumpati, tumefika kwenye nyumba hatumuoni. Hatumuoni, tunaona mashuka tu hapa. Halo, hebu mulikeni. Wakikumulika kona zote za Tanzania hamna. Na kamera yao haifiki Israeli. Wakijaribu kuzumu kule Israeli, wanaona damu na moto. Wanarudisha mitambo yao.
Amen.
Taenda Israeli. Sasa sikiliza. Ukienda, nakupa hii kwa faida. Ukienda Israeli, ukisoma katika neno, kesho mkinikumbusha nitawapa hilo andiko. Inasema hivi: hapo penye mlima Sayuni, ambako ndio penye kiwanja cha Arauna Myebusi, hapo ndio mahali panapoitwa Jerusalem. Hapo Sulemani alipomjengea Mungu madhabahu. Hapo hapo ndipo panapoitwa mlima Moria, Ibrahimu alipoenda atoe sadaka ya Isaka. Hapo hapo kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Kwa hiyo wakati Mungu anampa Daudi akaijenge madhabahu penye uwanja wa Arauna Myebusi, akainunue ili awe na haki nayo, ni kwa sababu Mungu alishaweka bikoni pale kiroho tangu mwanzo. Hapo ndio Yakobo alilala akiwa hana kitu, ana kichupa cha mafuta na fimbo, akaota ndoto malaika wanashuka na wanapanda, kwenye kitabu cha Mwanzo 28. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia, hii nchi nitakupatia, hii nchi nitakupatia. Maanake kuna ardhi inaamua ndoto utakayoiota. Alafu hapo ndio mahali aliponyanyuka akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hii ni nyumba ya Mungu, na hapa ndipo lango la mbinguni.
Amen.
Afu akasema, japokuwa sina kitu, lakini huyu Mungu niliyemuona, huyu Mungu niliyemuona mimi, kama huko nakoenda, kama huko nakoenda, huyu Mungu akachukua jiwe ambalo ndiye alikuwa amewekea kichwa yake amelalia hivi. Anasema kama huyu Mungu mimi atanibariki kama alivyosema, akanipa chakula nile, akanipa nguo nivae. Yaani cheki alivyokuwa maskini jamani. Unajua mimi katika maombi yangu, unajua katika maombi yangu, unajua katika maombi yangu watu gani mimi nataka niwaombee zaidi? Mimi nataka niwaombee zaidi watu ambao hawana chochote ili wawe nacho na wawe na adabu.
Amen.
Yaani huo ndio ukweli wa moyo wangu mimi. Yaani hiyo ndio mzigo nilionao. Yaani Mungu ameniita niwatajirishe wengi. Hizi siku 40 wewe utakuwa mmoja wapo utakaotajirika.
Amen.
Sasa unasema unaongeaje hilo neno?
Paulo anasema sisi tunawatajirisha watu wengi.
Amen.
Kama hujui nikusomee maandiko, maana kila kitu inabidi wewe nikusomee maandiko. Soma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mwaminini Mungu Bwana Mungu wenu ndipo mtakapothibitika, aminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Sio ndipo mtakapofilisika, ndipo mtakapo. Akasema kama Mungu akinisaidia, acha nimimine mafuta na chupa aliyokuwa nayo pale. Akasema acha nimimine mafuta kwenye hii jiwe. Hii jiwe itakuja kuwa madhabahu ya Mungu, na hapa patakuja kuwa nyumba ya Mungu, na mimi nitakuja mahali hapa na nitakuja kumshukuru Mungu. Kama Mungu atanipa chakula nile, atanipa nguo nivae, atakuwa pamoja na mimi, atanipa amani, maana alikuwa hana amani. Nikarudi kwa amani kwenye nyumba ya baba yangu, acha hili jiwe litakuja kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu wangu. Akaondoka akaenda. Nataka hivi itokee kabla hatujamaliza hizi siku 40, mtu mmoja afanye ibada yenye nguvu itakayombadilisha, afanye ibada moja yenye nguvu itakayomtoa kwenye majanga yoyote yale. Nitakuelekeza hiyo ibada moja yenye nguvu tutaifanya lini. Nitakuelekeza hiyo ibada moja yenye nini? Ibada moja tu yenye nguvu ndio aliifanya Yakobo akaondoka. Akaenda akapambana kwenye kazi, akarushwa mke wa kwanza, akaozeshwa yule mwingine, akapambana mpaka kuna watu matapeli wanarusha mpaka mke wa mtu. Aise, kuna watu wa ajabu sana. Lakini siku anarudi anapita lile eneo, alikuwa amejaa tele, alikuwa amebarikiwa, alikuwa kuna kitu ambacho hana. Amen. Nataka tuachilie maombi. Wewe ambao unanipata kwa njia ya radio, kumbuka tunasikika kupitia 97.7 habari maalum 92.9 Mega FM, 92.1 TBC. Lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe wako kupitia nambari za simu za 0764 2064 02, 0764 2 064 02 au 076769 1178, 076769 1178. Lakini pia usisahau kwamba leo saa 4 kamili usiku nitakuwa mubashara kukuombea na kuongea mambo mengi zaidi pale saa 4 kamili za usiku kupitia 92.1, 92.1. Hebu elekeza mikono yako huku, nataka nitamke mambo, nataka niwaombee watu. Mungu na wewe tu akuhurumie. Mungu na wewe tu akutokee. Haijalishi ni madhabahu yenye misingi ya namna gani katika ardhi imeshikilia maisha yako, imeshikilia hatima yako, lakini Mungu na wewe akakutokea, akakukumbuke. Nataka ardhi ikakutumike kukusaidia, ardhi ikatumike kwa upande wako kwenye mashindano, kama ambavyo ilimsaidia yule mwanamke, hebu ikakusaidie na wewe. Sema Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Inua tu mikono yako na sauti yako, sema Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Ielekeza tu mikono yako kwenye madhabahu, alafu sema Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Inua mikono, nasema inua mikono, sema tu Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. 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 Katika jina la Yesu. Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Mahali popote ambapo nimefungwa katika madhabahu ya misingi ya ardhi inayosimamiwa na Farao mwenye nguvu, e Mungu nihurumie, e Mungu nirehemu. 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 E Mungu nifungue, e Mungu nirehemu. E Mungu nihurumie, e Mungu nirehemu. Omba tu rehema, omba tu rehema, omba tu rehema. Wakati unataka niachilie maombi, lakini hebu omba tu rehema. Rehema inaleta uhalali, rehema inaleta upenyo hata mahali ambako mtu hana uhalali, mahali ambako mtu hana uhalali wa kusaidiwa, rehema inaleta kusaidiwa. Mahali ambako mtu hana uhalali wa kupenya, rehema inaleta kupenya. Mahali ambako mtu hana uhalali, rehema inampa mtu uhalali. Rehema inampa mtu uhalali. Rehema ina kawaida ya kumpatia mtu uhalali. Rehema ina kawaida ya kumpatia mtu uhalali, hata kama huyo mtu alikuwa hana uhalali kwenye hilo eneo. Rehema ina kawaida ya kumpatia mtu uhalali, ya kumpatia mtu halali, ya kumpatia mtu halali. Rabo shaka pa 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 pa.
Rabosha kapapapapa. E Mungu wa rehema, na kuomba rehema kwa ajili ya watu wako hawa, kwa ajili ya wanaonisikiliza mahali popote, e Bwana, kwa ajili ya walioko hapa, e Bwana, wahurumie. Wengine ni kama Naomi ambao, e Bwana, kuna ardhi wameziingia, maisha yao yamekufa, ndoto zao zimekufa, elimu zao zimekufa, huduma zao zimekufa. E Bwana, naomba rehema kwa ajili ya jina lako. E Bwana, nakuomba rehema kwa ajili ya jina lako, na kuomba rehema. Wengine mitaji yao imekufa, wengine e Bwana hata uzao wao umekufa. E Bwana, naomba rehema kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako. Oyarakalabo likalabababa. E Bwana, naomba rehema kwa ajili ya jina lako, na kusii kwa huruma zako, na kusii kwa rehema zako. Najua wengine ni wagonjwa kwa sababu ya ardhi, wengine e Bwana wameharibika kiuchumi kwa sababu ya ardhi, wengine e Bwana wameharibikiwa kimahusiano kwa sababu ya ardhi, wengine e Bwana wameharibikiwa kihuduma kwa sababu ya ardhi. Lakini naomba rehema kwa ajili ya jina lako kuu, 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 kwa ajili ya jina lako kuu. Wengine wameshindwa kuendelea mbele. E Bwana, naomba rehema kwa ajili ya jina lako kuu. E Bwana, naomba rehema kwa anayenisikia popote, kwa anayenitazama popote, kwa aliyeko mahali hapa, wote naomba rehema. Nasimama e Bwana kama kuhani, e Bwana, nikiziomba rehema, nikiziomba huruma zako. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nani ajua e Bwana ya kwamba utagairi mabaya? E Bwana, e Bwana, wengine wanaishi katika ardhi zilizolaaniwa, wengine wanaishi katika ardhi ambayo misingi yao ni kifo tu. Ora pakolapa le baba baba baba. Wengine ardhi imezuia kuolewa, imezuia kuoa, imezuia kuzaa, imezuia kunyonyesha, imezuia e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, rabababababa, imezuia biashara, imezuia kibali kwenye kazi, imezuia huduma, imezuia hata roho ya maombi. E Bwana, e Bwana, e Bwana, naomba rehema e Bwana, naomba huruma zako e Bwana, naomba rehema zako e Bwana, e Bwana. Wengine hawapati upenyo wanapofanyia biashara, anga nimekauka, anga yake ni ngumu, anga yake ni nzito, anga yake watu hawapenye. E Bwana, e Bwana, e Bwana, naomba rehema zako, naomba huruma zako. Yara baba baba baba, naomba rehema zako, naomba huruma zako e Bwana, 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 rehema zako zi juu ya watu wako, rehema zako e Bwana, rehema zako na huruma, wape watoto wako uhalali wa kutoka katika ngome walizofungiwa, wa kutoka katika ngome walizowekewa, kutoka katika ngome walizofungiwa. Rabababababababa. E Bwana, e Bwana, ziko wapi rehema zako? Ziko wapi huruma zako? Uko wapi wema wako Bwana juu ya watoto wako ambao wanakulilia ndani ya hizi siku 40, wakihitaji msaada wako, wakihitaji neema yako, wakihitaji kibali chako. Ya baba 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 baba, ya baba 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 baba, ya baba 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 baba, rika pa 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 pa. E Bwana, naomba rehema. E Bwana, naomba huruma. E Bwana, naomba rehema. E Bwana, naomba huruma zako juu ya watumishi na watoto wako. E Bwana, nakusihi. E Bwana, nipo katika madhabahu, niko kati ya madhabahu na patakatifu, ya kwamba Bwana awaachilie watu wake kwa ajili ya huruma zake na kwa ajili ya jina lake kubwa, na kwa ajili ya jina lake kubwa, na kwa ajili ya jina lake kubwa. E Bwana, ujiheshimishe ndani ya siku 40 hizi, ujiheshimishe e Bwana, ujitukuze e Bwana, ujitukuze e Bwana, ujiheshimishe e Bwana, ujiheshimishe e Bwana. Hizi siku 40, hizi siku 40, ujiheshimishe kwa ajili ya jina lako, ujiheshimishe kwa ajili ya rehema zako, ujiheshimishe kwa ajili ya huruma zako. Watu waanze kupata upenyo, waanze kuona neema, waanze kuona nuru.
Waanze kuona mwanga, waanze kuona ushindi kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo inayonena. Ianze kunena katika ardhi, isinene ile damu ya Abeli, isinene e Bwana, inene ile ya Yesu, inene ile ya Yesu, inene ile damu ya Yesu, inene ile damu ya Yesu, inene kufunguliwa kwa mtu, inene kuachiliwa kwa mtu, inene kubarikiwa kwa mtu, inene upenyo na wema wa mtu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Yele pasaya, simama ulipo. Yala baba baba base lima kasa, inua mikono juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema tena, Baba, katika jina la Yesu. Kila madhabahu kwenye ulimwengu wa kiroho iliyoshikamana na ardhi, inayonitesa, iliyonifunga, leo hii ibomolewe, iharibiwe kwa jina la Yesu.
Iliyoshindikana na ardhi, inayonitesa, iliyonifunga, leo hii ibomolewe, iharibiwe Kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayohusiana na maisha yangu, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye utumishi, sema leo iharibiwe, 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 iharibiwe.
Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayohusiana na maisha yangu, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye utumishi, leo iharibiwe, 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 Iharibiwe.
Madhabahu yoyote inayonishikilia mahali popote, iharibiwe, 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 iharibiwe.
Madhabahu yoyote inayonishikilia mahali popote, iharibiwe, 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 Iharibiwe.
Madhabahu yoyote yenye misingi ya ardhi iliyoharibu maisha yangu, leo, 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 Bomoka, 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 Leo, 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 Bomoka, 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 Leo, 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 Bomoka, bomoka, Kwa jina la Yesu, Piga kelele kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote yenye misingi ya ardhi iliyoharibu maisha yangu, leo, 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 leo. Bomoka, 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 bomoka. Leo, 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 leo. Bomoka, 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 bomoka. Leo, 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 leo. Bomoka, bomoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu yenye nguvu kupitia ardhi, sema leo, naibomoa, Jioni ya leo, naibomoa, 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 Omba sekunde 15, omba, bomoa.
Kila madhabahu yenye nguvu kupitia ardhi, leo naibomoa. Jioni ya leo, naibomoa, nabomoa, nabomoa. Damu ya Yesu na kwa jina la Yesu naibomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Nimesimama kwenye madhabahu na kutabiria, ibomolewe, ibomolewe.
Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu naibomoa madhabahu ya Farao kwenye eneo lolote la maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga kwa damu ya Yesu, piga na ibomoa, piga na ibomoa, piga na ibomoa madhabahu ya Farao leo hii kwa damu ya Yesu, madhabahu ya umaskini leo hii ninaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu ya umaskini kwa jina la Yesu, piga bomoka, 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 madhabahu
yoyote inayotumia misingi ya ardhi kwa ajili ya kufuatilia, angusha, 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 maana upako, upako, angusha, kuangusha magonjwa, kuangusha mateso, angusha, angusha, hiyo madhabahu iangushwe, iharibiwe, ibomolewe leo. Omba, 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 shughulikia ardhi, shughulikia madhabahu katika ardhi, shughulikia madhabahu katika ardhi, shughulikia madhabahu katika ardhi, iachilie upenyo wa maisha yako, iachilie ustawi wa maisha yako, iachilie neema ya maisha yako, Iachilie baraka ya maisha yako, iachilie neema ya maisha yako, iachilie ustawi wa maisha yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
ya mizigo, Hiyo mizigo inaitua kwa damu ya Yesu, naipiga pigo la kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga achia, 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 piga achia.
Rabababababababa, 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 rababababababa, rababababababa,
Ribosekerimayando, yelebabababababa, ribosakarababa, piga piga ribuka, piga ripuka, piga ripuka, piga ripuka, kendo madhabahu ya Farao leo kwa jina la Yesu, madhabahu ya umaskini kwa damu ya Yesu. Imeandikwa ya kwamba ribabababa rimayando rababasa, ya kwamba bomoeni kwenye Kumbukumbu la Torati 12, ya kwamba bomoeni madhabahu zao kwenye mito ribabababa milima.
rababababababa, rababababababa, babababa, rabababababa, rababababababa, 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 kwa jina la Yesu.
Leo hii ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu.
Elekeza mikono madhabahuni. Nataka kumaliza, lakini fuatilia maombi haya. Kila neno naloliongea liongee kwa sauti kubwa. Sema leo, kila madhabahu na misingi ya madhabahu inayosimamiwa na Farao.
Leo kila madhabahu na misingi ya madhabahu
Ishachanganyikiwa, amenyongwa nini? Sema kila madhabahu na misingi ya madhabahu inayosimamiwa na Farao, yoyote mwenye nguvu, iwe ndotoni, iwe mwilini, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye uzao, kwenye utumishi, kwenye elimu, kwenye huduma, sema nalipua, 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 sema nalipua.
kila madhabahu ya misingi ya madhabahu iliyosimamiwa na Farao, yeyote mwenye nguvu, iwe ndotoni, iwe mwilini, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye uzao, kwenye utumishi, kwenye elimu, kwenye huduma, nalipua, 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 nalipua.
Omba lipua dakika 5, 1, 2, 3. Lipua mara 5, 7.
Rabababababababa, robosaka rabababababa, yando rabababababa.
Yeah, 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 yeah.
Ilipua kwa damu ya Yesu, nailipua kwa damu ya Yesu.
Rakatata. Yeah, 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 yeah.
Madhabahu yoyote ya Farao yando rabababa inayonifuatilia kwenye eneo la utumishi, saa hii kwa damu ya Yesu, kula moto, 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 kula moto kwenye utumishi kwa jina la Yesu, kwenye utumishi kwa jina la Yesu, madhabahu ya Farao kwenye mahusiano,
Rakatata. Yeah, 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 yeah. Madhabahu yenye nguvu ya kifarao kwenye ardhi. Sikia neno la Bwana, naachilia damu ya Yesu na kulipua ya papa madhabahu yenye nguvu kwenye ardhi mahali hapa nalipua.
pasuka kwa damu ya Yesu, kwenye uzao, kula moto mara saba, kula moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Maana imeandikwa ya kwamba mimi rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita kwangu mimi Bwana atavunja vunja mataifa,
Madhabahu iliyoshika nyota yangu, iliyoshika familia yangu, iliyoshika huduma yangu, iliyoshika maisha yangu, madhabahu ya ardhi ya Farao mwenye nguvu, nalipua, nalipua, nalipua.
nitavunja vunja kila madhabahu, nitavunja vunja kila madhabahu, maana neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni nyundo. Upasua pasua vipande vipande, nami leo napasua kila madhabahu ya familia kwetu, kila madhabahu ya ukoo wetu, yapasuka, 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 yapasuka.
Rabababababababa, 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 rababababababa, rabababababa. Piga rababababa,
Pigwa, lipuka, pigwa, lipuka kwa damu ya Yesu,
Yandora baba.
Hey!
kwa jina la Yesu.
Imekuwa, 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 imekuwa.
Amen.
Imekuwa, imekuwa.
Amen.
Imekuwa nuru juu yako.
Amen.
Imekuwa amani juu yako.
Amen.
Imekuwa ushindi juu yako.
Amen.
Imekuwa afya juu yako.
Amen.
Imekuwa ustawi juu yako.
Amen.
Imekuwa upenyo juu yako.
Amen.
Imekuwa baraka juu yako.
Amen.
Imekuwa neema juu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu ali hai.
Amen.
Nasema imekuwa, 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 imekuwa. Imekuwa, imekuwa. Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa baraka juu yako.
Amen.
Imekuwa neema juu yako.
Amen.
Imekuwa ushindi juu yako.
Amen.
Imekuwa nuru juu yako.
Amen.
Imekuwa neema juu yako.
Amen.
Imekuwa wepesi juu yako.
Amen.
Imekuwa, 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 imekuwa.
Amen.